Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. Ikiwa umejifungua mtoto na bado yuko siku za kwanza, pili, tatu hadi mwezi wa sita, utagundua kuwa kuna wakati yualia sana sana na hakuna sababu maalum ambayo labda inamfanya alie. Kwa hivyo katika video ya leo nitakueleza ni kitu kipi maalum ambacho kinasababisha mtoto wako yualia na ni vitu vipi ambapo unaweza kuvifanya ili kupambana na hali hiyo. Kwa hivyo karibuni na tupatane baada ya muda mfupi. Kuna sababu nyingi ambazo zinaweza kusababisha mtoto akaanza kulia ghafla, lakini baadhi ya sababu ama the most common cause ambayo husababisha mtoto kulia sana ni kitu ambacho tunaita colic. Na colic ni neno ambalo linatumika kuashiria vitu vingi sana ambavyo vinaweza kuwa zinasababisha mtoto akaanza kulia. Now, mtoto anapozaliwa anakuja katika environment mpya kabisa, na kuna vitu vingi, kuna mwangaza, kuna sauti, kuna movements, unambeba hapo unamweka hapo. Kwa hivyo kuna baadhi ya watoto ambao huwa wanapata wakati mgumu kujaribu kuadjust. Wengine wako sensitive kwa mwangaza, wengine yale maziwa anayonyonya pengine yako na vitu ambavyo labda yanamtatiza kwenye tumbo, wengine wanavimbiwa na kadhalika. Kuna hizi dalili ambazo ni muhimu sana ambazo unaweza kujua, zinaweza kusaidia kujua kama mtoto wako yuko na hii condition tunaita colic. Ikiwa mtoto wako yualia huku amekunja mikono, ni kama anakunja ngumi ngumi hivi. Ikiwa mtoto wako unahisi tumbo limekuwa gumu kwa mwili, ni kama amevimbiwa. Ikiwa mtoto wako yualia akipiga piga miguu, ni kama anapiga mateke. Ikiwa mtoto wako yualia huku akinyamba, akitoa hewa chafu, hewa safi, whatever. I think mmenielewa chenye nimesema. So ikiwa mtoto wako yuko na hizi dalili ambazo nimezizungumzia, then inaashiria kuwa mtoto wako yuko na hali ambayo inaitwa colic. Na kuna baadhi ya mbinu ambazo watu hutumia ili kunyamazisha mtoto, but the only way ambayo inaweza kusaidia ili mtoto wako aweze kuwa sawa, cha kwanza, kama hujui kinachosababisha mtoto wako alie, ni vizuri mpeleke hospitali. Lakini cha pili, kuna baadhi ya madawa ambayo watu hununua. Ya kwanza kawaida sana ambayo watu wanaijua sana ni Gripe Water ambayo huwa inasaidia, lakini kuna nyingine inaitwa Bonisan, also very good, na kuna baadhi ya madawa tofauti tofauti ambayo unaweza kuwa unampatia, yanasaidia digestion ya mtoto, yanamsaidia kumtuliza na everything. Kwa hivyo I think umeweza kuelewa sababu ya hali hiyo. Ikiwa umefaidika na video hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, kuna kengele itajitokeza, bonyeza na kengele ile ili nikitoa video nyingine kama hizi unajulishwa pindi zinapokuwa tayari. Ikiwa uko na maswali, tafadhali yaweke kwenye comment section, nitaweza kuyapitia. Kwa hivyo shukran na tupatane katika video zitakazofuata.